Kazi imeanza kule Msimbazi Simba baada ya mabosi wa klabu hiyo kutarajia kuanza kutambulisha nyota wapya waliosajiliwa kwa msimu ujao, na ikiwa ni tayari imempa mkataba wa miaka miwili winga Mcameroon ambaye anajulikana kama Leandre Onana, huku ikimuita jijini Dar es Salaam mchezaji Bruno Gomes wa Singida Fountain Gate FC ambaye aliweza kuonesha kiwango bora kwa msimu uliopita. Onana ndiye mfungaji bora wa ligi kuu ya Rwanda akifunga idadi ya magoli 16 na inadaiwa amesainishwa mkataba huo mapema wiki hii na leo huenda akatambulishwa rasmi akiwa ni pendekezo la kocha Roberto Oliveira Robertinho. Lakini wakati Onana akitarajiwa kutambulishwa, kiungo mshambuliaji wa Singida raia wa Brazil Bruno ameitwa jijini kwa ajili ya kumalizana na mabosi hao wa Msimbazi kabla ya kutangazwa kuwa mmoja kati ya nyota wapya wa timu hiyo kwa msimu ujao ambao wekundu wamepania kurejesha heshima nyumbani Msimbazi. Tayari Bruno aliyefanikiwa kufunga mabao 10 msimu huu kwenye ligi hii yuko Dar es Salaam akiambatana na viongozi wa Singida, na kama mambo yataenda kama ilivyopanga atasaini mkataba wa miaka miwili pia na timu hii ya Simba Sport Club. Brazil huyo pia ni pendekezo la Robertinho ambaye aliwaambia vigogo wa Simba anamtaka ili akasaidiane na Clatous Chama, Saido Ntibazonkiza, Mzamiru Yassin eneo la kiungo. Akizungumza na Mwanaspoti, moja ya vigogo wa Simba alithibitisha Onana na Gomes wamezungumza nao ili kuwasajili na huenda wakatambulishwa mmoja baada ya mwingine. Anasema kwamba Onana na Gomes ni shabaha yetu na kuanzia kesho mnaweza kuona taarifa rasmi kuhusu wao kufika katika timu hii ya Simba Sport Club. Alisema kigogo huyo na kufafanua, tayari huyo winga Onana tumemalizana naye na sasa tupo kwenye hatua za mwisho za kumsainisha Bruno na tupo naye hapa Dar es Salaam ikiwa ni mwanzo wa pazia la usajili kwa kikosi kwa msimu ujao. Aidha, gazeti hili limedhihirisha Simba ipo kwenye hatua za mwisho za kumrudisha beki wake wa zamani David Kameta Duchu aliyekuwa Mtibwa Sugar, na Simba inaamini miaka miwili ambayo Duchu alipelekwa kwa mkopo Geita Gold na Mtibwa imetosha kumfanya aimarike zaidi. Sasa atarejea ili kushindania namba ya Shomari Kapombe anayemiliki namba 2 kwa muda mrefu. Mabosi wa Simba Sport Club wamepitisha panga kikosini na hadi sasa Augustine Okrah ametangazwa rasmi kuondoka katika timu ya Simba Sport Club, huku Ismail Sawadogo, Gadiel Michael, Habibu Kyombo, Mohamed Musa, Beno Kakolanya pamoja na Mohamed Ouattara wakisubiriwa nao kutangazwa baada ya kumalizika kwa taratibu za kuagana nao pamoja na baadhi ya benchi la ufundi. Ili uendelee kuwa kwanza kupata video zetu, ni kukumbushe kushuka chini ya video hii na kugusa maandishi mekundu yaliyoweza kuandikwa subscribe.